Ziara yangu ya leo ni mwendelezo wa ziara niliyoanza tangu jana katika wilaya yetu ya Momba, hususan katika halmashauri ya Tunduma. Kama mnavyokumbuka, jana niliwaahidi wafanya biashara kwamba nitarudi hapa Tunduma kwa ajili ya kuendelea kutembelea masoko yetu, soko lile la Tazara, soko la Majengo, soko la kimataifa la mahindi, kwa kwenda kujionea zile changamoto walizoainisha katika kikao chetu cha jana na wafanyabiashara wa hapa mjini Tunduma. Lakini pili, niliwaambia kwamba nitarudi kuja kutembelea ile kero walioibua kuhusu vizuizi tulivyoweka sisi serikali katika udhibiti wa mianya ya upotevu wa mapato, lakini pamoja na kudhibiti biashara haramu, wahamiaji haramu, magendo, bidhaa haramu kama dawa kulevya ambayo tumeyakamata hata jana. Kwa hiyo hasa ndio iliyoleta leo kumalizia ziara yangu ya jana. Kwa hiyo baada ya kufanya ziara hiyo na kutembelea sehemu zote hizo, kwanza ambako kama serikali nimejionea zile changamoto ambayo iliyokuwepo, lakini swala lile ambayo maamuzi yake haliwezi kupatikana kwa haraka, tumeyapokea maoni yote na maombi yote na mapendekezo ya wafanyabiashara, tunaendelea kufanyia kazi. Baadaye tutaleta mrejesho na maamuzi sahihi ya serikali nini cha kufanya. Lakini miongoni mwa faida tulizozipata kwa ajili ya kuweka yale mawe katika vile vichochoro, moja, imepandisha mapato yetu ya kikodi ya serikali. Kabla ya kuweka vile vizuizi mwaka kipindi kama hichi mwaka jana ambayo 2019 mpaka 2020 Juni, ambayo tulipata mapato ya bilioni 31. Lakini baada ya kuweka vile vizuizi kwa kipindi kama hicho hicho cha muda wa miezi 6 kutoka Januari 2021 Disemba, yani Disemba na 20, tuseme tarehe 1 Januari mpaka mwezi huu wa 6, tumeweza kukusanya zaidi ya bilioni 46. Kuna ongezeko zaidi ya bilioni 14. Kwa hiyo ukiona yale mawe na vile vizuizi vimeleta matokeo chanya kwa upande wa mapato, lakini hatukatai kama serikali, baada ya mimi mwenyewe kutembea, tumebaini kwamba bado kuna malalamiko mengi kwa wafanyabiashara wengi wa Tunduma, na wanasema ni miongoni mwa sababu ya wao kuhamia upande wa pili. Lakini sambamba na hilo kwamba pia nimekuja kwa ajili ya kulipongeza jeshi la polisi hususan RPC na wenzake kwa kazi kubwa walioifanya ya kukamata madawa ya kulevya jana. Walikamata misokoto zaidi ya 30 ya bange, lakini pia na kete zaidi ya 200 za heroin, kitu ambacho hii imetuonyesha kuna watu wanataka kutupima maji. Nitoe onyo kwa wote wale wauzaji wa dawa kulevya na madawa na mambo mengine ya biashara haramu. Maji haya yamejaa na wasitujaribu. Jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tuko madhubuti na tuko imara, tutakabiliana kila kitendo kwa uzito wake. Lakini la tatu ambalo lipo pia kwamba nimekuja kutembelea wakulima wa mahindi. Jana nilipata fursa hiyo kwenda vijijini, na nimefanya hivyo kwa sababu ya mchango mkubwa wanaoutoa katika mkoa wetu wa Songwe na taifa kwa ujumla. Mkoa huu ni watatu kwa uzalishaji wa mahindi hapa nchini, kwa uzalishaji wa mazao ya chakula hapa nchini, lakini pia unatoa mchango mkubwa kwenye mapato ya serikali. Kwa mfano, halmashauri yetu ya mji wa Tunduma inakusanya bilioni 6 kwa sasa kwa mwaka. Bajeti yao ilikuwa ni bilioni 3.6, lakini wamekwenda kuvuka mpaka bilioni 6. Na miongoni mwa chanzo kikubwa tunachokipata ni kwenye sekta ya kilimo. Katika hizo bilioni 6, bilioni 2 zimetoka kwenye sekta ya kilimo. Na katika hizo bilioni 2 kwenye sekta ya kilimo, bilioni 1.2 imetoka kwenye mahindi pekee. Sasa kaona kwamba ni busara kuwatembelea wakulima, lakini pia kuwaeleza Namna gani tunaweza kuongeza zaidi uzalishaji wa zao letu la mahindi, lakini hasa kuwasikiliza changamoto zinazowakabili katika uzalishaji wa zao hili la mahindi, lakini pia kuwapelekea fursa ambayo iliyopo kwenye kilimo cha soya. Mtakumbuka kwamba tumepata soko, Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepata soko zuri China la soya tani zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo lazima tufanye hamasa kubwa kwa wakulima wetu wafanye kilimo mseto, walime mahindi, lakini sambamba na hapo na kulima soya, ili kwamba wakipata, yani Waswahili wanasema kwamba usiweke mayai kwenye kikapu kimoja, sababu yakidondoka yote yamedondoka. Lengo tunataka walime mazao mbalimbali, ili kama watapata mdondoko wa bei au mdondoko wa soko kwenye mahindi, basi wawe na uhakika wa kipato kwenye mazao mengine kama soya na mazao mengine kama vile mazao ya miti kama parachichi ambayo lina soko lake zuri na mazao mengine. Hilo ndio jukumu ambalo lilinipeleka kwa wakulima kwenda kuwapa fursa hiyo. Lakini pia nilitembelea masoko, kutembelea masoko kwa sababu walieleza changamoto yao hawa wafanyabiashara. Nilienda soko la Tazara, tumeona hali ya barabara ile sio nzuri, na ile barabara tumeadhimia kwamba kuitengeneza iweze kupitika kwa mwaka mzima, na ikiwezekana tuitengeneze kwa kiwango cha lami. Lakini kuna changamoto ambayo tumeipata kwa mujibu wa sheria, barabara inayokuwa katikati ya mpaka au barabara inayokuwa kwenye ardhi ambayo haina mwenyewe ya no man's land, haitaki, eneo hilo haitaki kujengwa barabara kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa kipindi hiki tutaendelea kuitumia barabara hiyo, lakini tunajipanga kama serikali ndani ya hapa Tunduma, ndani ya mkoa, ili tutafute barabara mbadala itakuwa kabisa, yani ndani ya mpaka yetu ya nchi, itapita katika maeneo yetu ambayo itakuwa sio kikwazo cha kisheria, sababu ukija kusema tuiboreshe ile kwa kiwango cha lami tulichokipanga, baadaye tutakuwa tunaenda kinyume na sheria za kimataifa. Kwa hiyo hili nalo miongoni mwa tulioazimia kwamba sasa tutafute barabara rasmi ya kutoka soko la Tazara kuja moja kwa moja, kama inatokea Mpemba au inatokea maeneo gani, ili kuwepo barabara ndani kwa ndani. Lakini sambamba na hilo tutaliimarisha soko letu lile la Tazara ili liwe soko la mazao, ili kwa ajili ya kutoa huduma ya kununua mazao, na ikiwezekana huko mbeleni tunafikiria kufunga mashine ya kuchekecha, yani yale mahindi au soya, ili tupate soya zenye ubora ambayo unakubalika ndani kwenye masoko yetu ndani na nje ya nchi. Lengo kuvutia wanunuzi wengi zaidi wa nje, wa ndani na sehemu mbalimbali kuja hapa kununua mahindi yaliyo bora zaidi, soya zilizokuwa bora zaidi, ili kusafirisha nje ya nchi. Lakini pia tumekubaliana katika kikao chetu kuendelea yani kuzilea hizi biashara na wafanya biashara, kwa sababu mji wa Tunduma ni mji wa biashara. Tumejaribu kukaa na wenzetu wa TRA tukasema tunataka mwende mkakusanye kodi kwa walipa kodi, lakini mkakusanye kwa wale watu ambao wenye wajibu wa kulipa kodi. Msiende kukusanya kodi za dhuluma, kodi za kibabe, za kulazimishana, ambao mnaona kabisa hazilipiki. Pamoja na sheria, hekima itawale. Tunakumbuka kwamba miongoni mwa mambo niliyobaini, huu ni mkoa mpya wa Songwe. Tumeanza mwaka 2016, lakini yani kodi, yani TRA mkoa imeleta ofisi yake hapa, imeanza 2017. Kwa hiyo kabla ya hapo huduma zote za kikodi au wataalamu wa kodi, wakadiriaji na wakusanyaji walikuwa wanatoka mkoa mama wa Mbeya. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa akija mtu mmoja hapa kukagua, anaweza kuja mtu mmoja wilaya nzima, watu wawili. Sio ilikuwa rahisi kuwatembelea watu wote. Lakini tangu tumehamia hapa, kwa hiyo makao makuu ya mkoa yako hapa, yani wakadiriaji wa kodi wako hapa, watathmini wa kodi wako hapa, watu wa kufuatilizia kama ulikwepa miaka ya nyuma wako hapa. Kwa hiyo sasa hivi watakwenda wilaya zote, kata zote, tarafa zote na kila kijiji kwa wafanyabiashara wote. Sasa hilo kwa sababu lilikuwa halijazoeleka, na ndio maana baadhi ya wenzetu wafanyabiashara wanaona kama ni kero. Nimewambia TRA pamoja na tunaendelea kukusanya, lakini elimu ilikuwa ndio jukumu letu la kwanza. Wapeleke elimu kwa wafanyabiashara, wafanyabiashara wajue wajibu wao, wajue taratibu, Wajue sheria, lakini hekima bado itangulie mbele. Kumbuka wafanyabiashara hao walikuwa hawana elimu ya kodi, ingawa kama hujui sheria sio ndio msamaha wa kusamehewa, bali ni wajibu wa kila raia ajue sheria yake. Lakini tukaambia pamoja na hayo yote tunayatambua, lazima hekima, busara, lugha ya kibiashara iwepo kwa wafanya biashara. Lengo kwamba tuwalee. Natoa mfano, kwa mfano leo mtu alikuwa hana uelewa wa masuala ya kikodi, hana uelewa wa kutunza kumbukumbu, hana uelewa wa kutunza vitabu. Kuna wengine jana tumeona pale ana akaunti yake, anakuambia hiyo akaunti yake ya biashara ndio mambo yake binafsi yote iko humo, mambo yake, michango ya harusi, michango yote, msaada utakapewa. Kwa hiyo baadaye sisi akija pale unamtoza kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hiyo ndio akaunti ya biashara, unasema hayo yote hayo ni mapato, kumbe mengine sio mapato ya kibiashara. Sasa nasema elimu hii lazima iende, na nichukue nirudie tena kwamba wafanye biashara lazima wawe na akaunti mbili, moja ya biashara yake na nyingine ni akaunti binafsi. Sasa haya yote bila kutumia hekima, unaweza kwenda kumtoza mtu kodi ya miaka mitatu mitano nyuma, ambao kwanza hizo listi hana, alikuwa hajui kama kuna umuhimu wa kutunza hizo nyaraka, hana vitabu, hana mahesabu, hajui chochote vile. Ndio maana tumeenda mbali tukasema kwamba turudie hata kule kizamani, wawe na spoku yake, kila listi aliyonunua anaweka kwenye spoku, anatoboa, anaiweka. Listi aliyouza kopi zile anaziweka kwenye spoku yake, anazitunza ili zisipotee kwa urahisi. Na nichukue nafasi hii kuwaomba sana wafanyabiashara wasiwakimbie TRA wala polisi. Hawa wapo kwa ajili ya kuwahudumia wao, na tumewapa maelekezo wawe na lugha za biashara na kulea hizi biashara. Tukilazimisha, tukusanye, tudhibiti, mwishoni kweli watalipa kwa mujibu wa sheria, watafunga maduka, na kama tulivyoona kule ambao nimebaini kwamba ni ukweli wafanyabiashara wameanza kuhamia nchi jirani. Nimeona mabati mapya, maduka mapya, kwa sababu ya nini? Ya mambo mengine ambayo yalikuwa hayaendi sawa. Nichukue nafasi hii, Tunduma itajengwa na wana Tunduma. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wote, Tunduma itajengwa na wana Tunduma, Songwe itajengwa na wana Songwe, na Tanzania itajengwa na Watanzania. Tuendelee kufanya biashara katika nchi yetu kwa ajili ya kukuza vipato vyetu, kukuza uchumi wetu na uchumi wa taifa letu, ili serikali yao ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan iwe na uwezo wa kuwahudumia wao tena kwa ajili ya kuboresha huduma za jamii na kutekeleza miradi mingine ya maendeleo hapa nchini.